Nyie ni akina nani? Wa dhambi? Ni wewe wa dhambi?
Jackson, mwanasheria, nimemwaga pesa zangu nyingi sana. Msije mkawahukumu vijana wangu, lakini nimeweza kuwahukumu tena miaka 30. Na pesa mmekula wewe pamoja na hakimu Mahuna. Nimeletwa na kazi hii moja tu, kuja kumwaga ubongo wako.
Wa dhambi, kama ni hela zako.
Sitaki maelezo.
Pain, pain to pain. Zuena, uri mwiza, Zuena, uri msole cyane. Zuena, uri mwiza, Zuena, uri msole cyane. Wahenga wanasema penda penda kidogo, ukipenda sana utaumiza moyo. Ndani ya macho yangu naona wote wazuri, ila wewe Zue umeugusa moyo wangu. Kila napokuona sichoki kukutazama, umenishika, umeniweza, ni wewe. Sina ndoto, sina ndoto, sina ndoto ya kukuacha wewe. Nina ndoto, nina ndoto, nina ndoto ya kuishi na wewe.
Zuena piga pose, nikupige picha kwanza, tena pozi la kichwa pose.
Nipende burudani na mimi nione. Baba.
Mke wangu. Unajua wewe ni mjamzito. Lazima tumpigishe mazoezi. Mimi nahitaji kitoto kitukutu jamani, eh? Lazima.
Chezeni niwaone.
Tayari, tayari. Zoezi kidogo tu.
Haya.
Tupishe kidogo. Mke wangu. Leo mbona mapema sana?
Kazi nyingi tu, nimechoka nikaona nirudi nyumbani.
Asante sana, karibu sana. Mke wangu. Leo kutoka mapema sana.
Yaani nimefanya kazi mpaka nahisi mgongo unauma. Nikasema tu ngoja nirudi nyumbani nikapumzike.
Kweli kabisa. Lakini mke wangu, mimi fedha zangu naziwekea benki hizi tatu. Nakumbuka wewe ulikuwa unatambua benki
moja.
Na leo jioni nitaenda kukuonyesha password kila kitu. Na cheki nitakuwa nazo wewe. Sasa mke wangu wewe ni mtu mmoja mwaminifu sana. Yaani kitendo cha kuruhusu wewe niishi na house girl humu ndani.
Bwana usimwite house girl. Ni mkeo.
Lakini alikuwa house girl.
Hilo jina limeshaisha.
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
Asante sana.
Mume wangu. Mume wangu.
Kuna fikiri kuna tatizo. Bila shaka kitoto kidogo.
Eti mume wangu.
Hivi mnaniona mimi mjinga sana kuwapa uhuru eh? Nasubiri muda wangu ufike.
Pain, pain to pain, pain, pain to pain, pain, pain to pain, pain, pain
Akaleni mwenyewe leo mjini mbwembwe.
Haina shida mume wangu.
to pain.
Umejileta eh? Nilijua tu lazima utakuja. Mwanasheria wako nishamtanguliza ahera madukani, nimebakia wewe.
Katili mmoja mkubwa wewe, mshenzi. Mangapi mwanasheria amekusaidia, amekuwa na wewe katika madili yako mwanzo mpaka mwisho. Haikutosha, ukaona ni vema uweze kupoteza maisha yake. Na unajua ni kwa nini vijana wako nimeweza kuwahukumu miaka 30, halafu wewe nikaendelea kukuacha uendelee kupiga kazi. Nimetaka kuiaminisha serikali kwamba tuko makini sana. Sasa leo nitaumwaga ubongo wako hadharani. Siwezi nikakubali rafiki yangu kipenzi apoteze maisha.
Kumbuka mara mwisho nilikwambia.
Mwanamke mshenzi sana huyo. Yaani akanibembeleza, akaniruhusu kwamba oh, Janet muoe ukae naye humu ndani. Lengo na mazumuni kuma nataka niibie hela. Na kaniibia pesa nyingi sana, pesa nyingi. Lakini milima haikutani, binadamu hukutana. Ipo siku.
Mume wangu umeshafika.
Je, mke wangu ulikuwa umeenda wapi?
Nilikuwa namsindikiza dada. Ndio hivyo, unashangaa tena. Kabeba kila kitu chake kaondoka.
Kanitumia meseji, kaniambia kila kitu, kwamba anaenda kuanzisha maisha yake mapya na hapa hatorudi tena. Mbaya zaidi, kaniibia fedha nyingi sana.
Ha? Kakuibia pesa? Kumbe dada mshenzi kiasi hicho.
Unataka kuniambia mke wangu ulikuwa haujui chochote?
Hapana, mimi kaniambia nimsaidie kukusanya baadhi ya vitu vyake, tukapaki, mimi nikajua muda kutembea.
Potelea mbali, mimi nikiwa na wewe hakuna kitakachoharibika. Mke wangu, nakuomba usije ukawa na tabia kama za dada yako.
Abe. Sawa mume wangu.
Hebu kafanya maandalizi ya chakula.
Sawa mume wangu.
Ndiyo. Business.
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema. Ni wewe komando.
Unaona? Mimi bwana, kilichonileta ni hili koti. Kwa sababu nimekaa nalo kijijini, nikilivaa watu wananichukulia sio, wengine yaani kwanza linanifanya niwe na muonekano wa ajabu, niwe kama mzee wakati mimi yangi kabisa. Sasa nikaona sio vyema nikae na kitu cha watu, kwa sababu nimetoka hapa cha kunitoa kwa bega bega nini, nimeenda bila kutafakari kwamba kuna kitu cha watu mimi nimebeba. Kwa hiyo nimefika kule, nimelivaa, majirani wakanichaua, bwana, hilo koti umetoa wapi? Nini nini, unaonekana kama mzee, si mtu gani? Nikasema basi yasiyo makubwa na nikikumbuka ni kitu cha watu. Baba, nimekuletea koti yako hapa bado ndo kama hivyo hapo. Mimi kidogo nakuwa rangi fulani hivyo sio, lakini nikiwa na hii koti naonekana kama shamba boy fulani hivyo huko vijijini, Lakini hapa nafikiri niko smart kabisa, si ndio?
Adamu, yaani unajua tangia ulipoondoka hapa hii nyumba ilipoa sana.
No.
Adamu, nyumba ulikuwa umeichangamsha sana. Siwezi nikaruhusu hicho kitu cha wewe kuondoka tena. Njoo kae huko tuzungumze.
Sasa
Komando, komando mwenyewe.
ndio mimi hapa, mimi komando.
Bwana, kwanza hongera sana.
Asante sana.
Nasikia ulijaribu kugombea wenyekiti wa kijiji ukapata kura mbili tu.
Mbili tu. Ndio, nilijaribu sawa. Nilijaribu kwa sababu baada ya kutoka hapa nikasema sasa mimi nitaishije? Kwa hiyo nikaenda kule nikaomba kula ili na mimi kidogo nionekane ni simple kidogo. Kwa hiyo nikaenda pale nikaomba kula kwa wananchi na nikagombea na mimi nahitaji mwenyekiti angalau basi hata wa mtaa. Basi kwa sababu yote niwe balozi, niwe nachukua vile vihela vidogo vidogo, akileta kesi 5,000, akileta nini shilingi 1,000, lakini ili kidogo nipate kuchachia vile visaini saini nini saini saini pale napata chochote kitu. Lakini bwana, mambo hayakwenda hivyo.
Na fadhali ulipokosa kwa akili yako na ungekujua wewe ungepata ukosi. Hatari.
Bwana, kuniombea njaa haujaachaga eh? Haya, niambie.
Komando, kwanza fadhali ambapo umekuja hapa, mimi nilikuwa ninawaza nikufuate leo kijijini.
Ndio. Sawa. Ndio.
Iko hivi, mke wangu bwana aliondokaga, na sio hivyo tu, yaani ati mpaka sasa hivi ni mke wangu.
Wewe. Janet ambaye halu Janet huyo.
Nachotaka kukwambia, sitoruhusu utoke katika hii nyumba. Utaishi na mimi mwanzo mpaka mwisho.
Hebu ngoja. Kile chombo Janet ulibaki naye?
Sasa sikiliza nikwambie, mimi sitoruhusu tena uwe mfungwa geti, sawa?
Sawa.
Mimi kuna biashara nakuandalia uifanye, lakini chombo na kuomba, maana nakumbuka mwanzoni uliwaahidi kumletea kizawadi nikamfuma getini pale mlangoni pale, sawa?
Nakumbuka.
Unakumbuka? Kwa hiyo nisije nikasikia unanitongoza mke wangu, na kujua akili zako hizi ni mbili. Na namuita mke wangu.
Wewe si tunaishi na yeye. Si yuko huyu.
Ndio.
Sasa sikia, kabla hujamuita. Ni bwana ni sahihi, nilikuwa nahitaji kwamba kikazi. Lakini mimi namshukuru Mungu nimekwenda kupambana huko nikapata kazi ya kuwa mwanamgambo wa kijiji.
Unalinda kijiji.
Nalinda kijiji chote, sio kulinda nyumba yako hiyo. Kijiji. Wana kijiji wote. Ikitokea wamevamiwa na Osama, mimi ndo nawasaidia. Na wewe kuna kitu juu, ulitoa hapa mtu wa maana. Mimi Osama ndiye niliyemuondoa. Osama mimi ndiye niliyemuondoa kazini. Saddam Hussein Alileta vurugu, mimi sasa nimeondoka kazini.
Kwa hiyo unataka kuniambia,
Jana ndio
sikiza, nisikie ya. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umepanda viwango.
nimepanda viwango, niko level za juu kidogo.
Unalipwa shilingi ngapi?
Kule kwa mwezi napewa 100,000. 100,000, lakini 100,000 ya kubikubiku na kusanya 1,000 moja kwa wananchi, kwa kila mwananchi. Na nizo zangu ka 100,000.
Vipi ukipata kazi ya kulipwa kwa mwezi shilingi 300,000?
Oh.
Ndio hiyo kazi sasa nakupatia. Kwa hiyo wanamgambo, acha ngoja nimwite mke wangu.
Ama kweli nimeamini yale maneno aliyoyasema Zakayo kwamba ili ung'ae lazima upitie kwenye moto, uwe lulu lazima nini pale. Nikasema maneno ya ovyo mimi kwa sababu ya kufurahia, lakini nyumba sina kamu. Huyu Janet lazima nimchukue. Janet siwezi kumwacha. Mtoto alikuwa analia sana, anahangaika, hana amani. Nikimkumbatia nikamweka kwenye kifua cha Ibrahim, mtoto analala usingizi, anatulia. Halafu leo eti jamaa amemchukua. Na yeye ndiye aliyekuwa chanzo cha mimi kutoka humu. Sasa leo ninarudi humu. Haya, sasa nimefika mwenye.
Njoo, njoo.
No.
Mzima nipo
Jamani, Janet, ndio umekuwa baba wa hii kasi ya bwana Kitumbo. Jamani, wazima sana.
nyumbani wazima ndani.
Ni maumivu ya maumivu yanachoma, yanauma. Ah.